Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Tumetenga safari hii milioni 30 ambazo tunazo mpaka hivi sasa kwa ajili ya kuanza kujenga uwanja wa michezo maarufu uwanja wa Mwenge. Fedha hizo tumezipata na tumezitafuta kama ofisi ya mkuu wa mkoa kushirikiana na wakuu wa wilaya, na mpaka hivi ninavyozungumza ni kwamba ule uwanja utaanza kukarabatiwa wakati wote kuanzia sasa. Lakini kama kuna wazo lolote ambalo utakuwa nalo unaweza pia ukatushauri namna ya kufanya. Lakini sisi dhamira yetu ni kwamba kwanza tuzungushie tofali uwanja wote, halafu baada ya hapo lile jukwaa kuu tulijenge kwa awamu. Lakini kama kuna wafadhili, kuna wadau wengine wa aina mbalimbali, unaweza ukatusapoti, kwa sababu na sisi pia ni Watanzania kama Watanzania wengine, na ukizingatia sisi huku kwetu vipaji vya mpira ni vingi na wengi wanacheza mpira, lakini changamoto kubwa ni hivi ambavyo miundombinu haikuwepo rafiki kwa ajili ya kuboresha sekta ya mpira katika mkoa wetu wa Katavi. Lakini ule uwanja unahitaji pitch ambayo nilifanya mawasiliano na rais wa TFF, akatuambia kwamba atatusapoti swala la kutengeneza pitch ya uwanja, lakini issue ya kuzungushia uwanja bado tunahitaji nguvu kubwa. Sasa akasema kwamba anaendelea kutafakari namna ya kufanya. Tutakuwa lazima tupambane, na dhamira yetu ni kwamba tukishatengeneza ule uwanja, tukishazungushia, tutumie mbinu zozote aidha kuinunua timu, kama timu zitakuwa zinauzwa tunataka tuinunue tuilete mkoani Katavi. Lakini jambo la pili, tuipandishe timu zetu tulizonazo kwa spidi kubwa kuhakikisha kwamba tunapata timu ya ligi kuu na uwezo wa kucheza mpira vizuri kwa kutumia mbinu zote ambazo zinazojulikana ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo sisi tunajua, na kama unavyofahamu tunaishi katika misitu ya Liamba la Mfipa, na misitu ya Liamba la Mfipa ina baraka tele za Mwenyezi Mungu na mizimu yetu katika mkoa wetu wa Katavi.
Ujio wangu mimi kwa kumwakilisha rais wa TFF ni kuja kuangalia jinsi ambavyo tutaweza kusupport kwenye eneo la miundombinu. Na ndio maana president amezungumzia sana habari ya pitch, kwa sababu sisi kwanza tunao wataalamu kwenye maeneo hayo ya kutengeneza pitch. Kwa hiyo tunaamini tukishirikiana serikali ya mkoa na chama cha mpira wa miguu cha mkoa tunaweza tukalifanya hilo jukumu vizuri. Mpira wa miguu ni mpira wa wadau. Kwa hiyo mkoa kama mkoa wa Katavi chini ya uongozi wako tunaamini kabisa wadau wapo wengi ambao wanatakiwa kuletwa karibu kwenye mpira wa miguu ili tuweze kushirikiana nao kuona mpira wa miguu unachezwa Katavi kama unavyochezwa katika mikoa mingine. Mpira wa miguu tunajua ni mchezo ambao unaongozwa kwa kupendwa duniani, na sisi tunauchukulia kama ni mbali ya kucheza kama biashara, lakini biashara ni nje ya mpira wa miguu. Tunapokuwa na matukio makubwa kama tulivyokuwa na matukio lililopita la Sumbawanga, tulipata feedback kwamba uamuzi wetu kusema kweli wa kupeleka hiyo mechi ya fainali Sumbawanga ulikuwa na matokeo nje ya pale uwanjani, kwamba watu waliona shughuli kama ni biashara iliongezeka. Kwa hiyo tunaamini kwamba sio tu eneo moja linufaike, na ndio maana utaona kwamba tunaamua sasa kwenda maeneo mbali. Hata president juzi alikuwa Kilimanjaro, kwa maana ya rais wa TFF na makamu wake, katika mambo haya haya ya kuangalia TFF tunaweza tukasapoti maeneo gani. Lakini tunachosisitiza zaidi ni kwamba yani kama FIFA wanavyosema, wewe ukitaka kuwa supported au ukitaka watu wa kusupport lazima uonyeshe unahitaji hiyo support. Tusije tukatengeneza kitu tu kikasimama ghafla baadaye kikapotea. Kwa hiyo tunasisitiza sana hilo. Tunajua serikali ya mkoa ipo, chama cha mpira kipo, tukishikamana hii development tunayotaka kuifanya bila shaka itafanikiwa.